Msanii Alikiba ama unaweza kumuita King Kiba official Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutusanua kitu ambacho kimeonekana basi ukaribu wake yeye kati yake na Clouds Media Group utakuwa umerudi tena. Hivi karibuni kulikuwa na vitu ambavyo vinasambaa kumwongelea Alikiba, msanii ambaye ni legendary wa muziki kutoka hapa Bongo Tanzania. Alikuwa akihusishwa na ugomvi mkubwa sana kati yake yeye pamoja na Clouds Media Group. Mara nyingi sana tumesikia mabifu mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika hapa Tanzania kati ya media platforms, lakini vile vile na wasanii imekuwa ikitokea kwa Clouds Media Group. So hii ikawa ni sababu kubwa sana ya watu kuamini Clouds walikuwa na tatizo kubwa sana, na kwa nini wamekuwa ni watu ambao kila siku wao wamekuwa wakionekana kugombana na baadhi ya wasanii kutoka hapa Tanzania. So far Alikiba amepost kitu ambacho kimesanua kabisa, basi yeye ataweza kuonekana live tena kupitia Clouds Media Group, na hii ikiwa ni baada ya muda mrefu sana Alikiba kutokuweza kusikika wala kuonekana kupitia Clouds, aidha kwenye interviews ama issue yoyote kama kutangaza ngoma na issue zingine kama hizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost clip ambacho kinamuonesha kama akiwa Clouds, akaandika pia vile vile caption kubwa sana, yani inaonyesha kama Alikiba atakuwepo leo kwenye interview ambayo itakuwa inafanyikana kupitia hapo Clouds FM. So akaandika hivi, ndio hivyo bwana, kubwa kuliko yao. Then akaandika hashtag mambo yamekuwa makubwa, hashtag Alikiba unforgettable tour, hashtag King Kiba. Alikiba alikuja hivi juzi kati na issue nzima ambayo inakwenda kwa mambo yameshakuwa makubwa. Hii ni slogan ambayo King Kiba amekuwa akipita naye na kionekana kwamba mambo yamekuwa makubwa, basi kuna kitu ambacho Alikiba amekuwa akija nacho. Ukiachana na hivyo ni kwamba Alikiba ameonekana kurudi tena kuwa na ukaribu na Clouds Media Group, na issue ambayo ilionekana kuwa ni sababu ya kumfanya Alikiba kuwa na ugomvi na Clouds ni issue ile ambayo kuonekana Clouds walikuwa na ukaribu mkubwa sana na msanii Harmonize. Ilikuwa inafahamika wazi kabisa Harmonize alikuwa na beef na kina Clouds Media Group, lakini vile vile beef hili lilikuwa limetokea baada ya bosi wake, namzungumzia Harmonize, bosi wake ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz, alikuwa na ugomvi mkubwa vile vile na Clouds Media Group, na kipindi hicho Harmonize alikuwa ni msanii kupitia Wasafi. So ikuonekana kwamba Harmonize amerudi sasa hivi na kuwa karibu tena na Clouds. Anazungumzia issue nzima ya kupatana na Clouds kama kidesign fulani Alikiba akaona inawezekana Clouds wakawa wanafanya kumnafikia kabisa katika game lake hilo la kimziki. So final kabisa inaonekana ni kwamba Alikiba ameamua kuseto kila kitu na sasa hivi kazi zake, lakini vile vile wanamuziki wake, nazungumzia ndani wa Kings Music, pia watapata kusikika sana either ni interviews ama kudondosha ngoma mbalimbali kupitia Clouds Media Group. Hii pia inaweka wazi kwamba msanii wetu Alikiba basi huendekana pia anaweza kaja kuwa na collab na msanii Harmonize. Ukizingatia sasa hivi Harmonize ni mtoto wa Clouds, lakini vile vile Alikiba amerudi tena nyumbani, amekuwa rasmi kabisa mtoto wa Clouds. So huenda wawili hawa pia wanaweza kaa na bonge moja la collab kutokana na ushindani ambao umekuwa ukionekana hapa Tanzania katika biashara nzima ya kimziki. Ndani ya mwaka 2019 Alikiba hajasikika kabisa kwenye shows ambazo Clouds walikuwa wameziandaa. So inaaminika leo kwenye interview ambayo Alikiba atakuwepo, kuna mengi sana Alikiba ataweza kuyaongelea, kwa nini hakuonekana Clouds, beef ambalo lilisababisha kwa sababu maneno ya mtaani yalikuwa yanapita ni kwa sababu ya Konde Boy, lakini inaaminika vile vile kuna vitu vingi zaidi ambavyo Alikiba alikuwa navyo, ndio maana pia hakuweza kusikika kabisa kupitia Clouds. Na vile vile kama Alikiba alivyoweka wazi kuhusiana na tamko lake alilolitaja siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 2019, inaonekana kabisa Alikiba this time ameamua ku get serious kabisa na issue yake ya kimuziki, na ile issue ya kutoa ngoma moja kwa mwaka ama mbili kwa mwaka basi inaenda kufa kabisa. So huenda vile vile siku hii ya leo ikawa ni kuintroduce tena kazi yake mpya ama ikawa ni kuintroduce kazi ya msanii wake, kwa sababu tunafahamu Alikiba alimsaini msanii mpya kabisa anayefahamika kama jina la Tommy Flavour. Huyu alikuwa ni msanii ambaye alishawahi kufanya baadhi ya ngoma na kina Maua Sama, lakini vile vile na kina Vanessa Mdee. So uwezo wake, lakini vile vile sauti yake inaonekana ni nzuri zaidi, inaonekana kama ni msanii bora kabisa aloingia kwenye record label hiyo ambayo iko chini ya msanii huyu Alikiba. Alikiba kurudiana na Clouds Media Group ama kurudisha ukaribu ambao alikuwa nao na Clouds Media Group, hii imeonekana ni kama Alikiba kurudisha tena uthamani wake katika game lake hili la kimziki. Ilikuwa inaaminika Alikiba kama msanii kusimama yeye peke yake ama Alikiba kama msanii kuwa na ugomvi na media, hizi ni mambo ambazo zilikuwa hazimfanani yeye kama Alikiba. Ilikuwa inafahamika kwamba Alikiba mara nyingi ni mtu ambaye hafanyagi promotion kubwa sana either ya mziki wake ama issue yake nyingine yoyote ambayo amekuwa akifanya katika game lake hili la kimziki. Kwa so far Clouds walikuwa ni watu ambao wanampa promotion kubwa sana. Ni watu ambao kama ni ngoma, kama ni interviews walikuwa wanampa Alikiba nafasi kubwa sana ili mradi pia aendelee kusikika, lakini vile vile hii ni kama kumpa nafasi pia Alikiba kuendelea kuheshimika kama legendary wa kimziki. So huenda beef hili lingeendelea kukomaa zaidi, basi Alikiba angeweza kupoteza kabisa nafasi ambayo alikuwa nalo kwenye game hili la mziki. Anazungumzia ile nafasi yake ya kuheshimiwa na ulegendary huenda ingeweza kuchukuliwa hata na Konde Boy ama na msanii mwingine kutoka hapa Tanzania. Kwa sofa ni kwamba Alikiba ametamka rasmi kabisa na kuonyesha kwamba yeye sasa hivi na media platform ya Clouds Media Group wamepatana, na tunachosubiria ni kwamba interviews nyingi, lakini vivyo tunasubiria mambo mengi sana ambayo yatakuja baina ya Alikiba pamoja na Clouds Media Group. Kidesign fulani Alikiba kuliconcile tena na hii familia ya Clouds Media Group inaweza ikawa tena imempa nafasi kubwa sana msanii huyu Diamond Platnumz kuongeza maadui. Ilikuwa inafahamika ni kwamba Clouds walikuwa ndo maadui wakubwa sana wa msanii Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku Konde Boy pia akaongezeka kuonekana pia ni adui wa Diamond Platnumz. This time baada ya Alikiba kuonekana alikuwa na beef na Clouds, ilikuwa inaaminika basi Clouds atakuwa amepoteza nguvu nyingi sana katika kupambana na msanii huyu Diamond Platnumz. Lakini so far kwa Diamond tena kuonekana kwamba ama kusikia kwamba msanii Alikiba ameungana tena na Clouds Media Group, hii imekuwa ni hatari zaidi, na kinachotakiwa sasa hivi basi ni Diamond Platnumz kuongeza nguvu kubwa zaidi katika game lake hili la kimziki. Obvious ni kitu cha kawaida sana kumuona msanii akiwa na ugomvi na media platforms, msanii akiwa hapatani na management yake na issue zingine kama hizo, lakini tunajua vitu ama hasara ambazo zinakuwa zikitokea basi ni impact kubwa sana, na mwisho siku msanii itabidi atumie nguvu kubwa sana katika kuaminisha jamii yake. Msanii kama Alikiba ilikuwa inaaminika ni kwamba Alikiba angebakia kuwa ni msanii peke yake. Anazungumzia msanii ambaye asingekuwa na ukaribu na media platform zozote hapa Tanzania, ama asingekuwa na ukaribu na media hii ya Clouds Media Group, basi angefanya vizuri zaidi katika game lake hili la kimziki, kwa sababu mfano ulitumika kwa Diamond Platnumz ambaye ilionekana baada ya beef lake na Clouds Media Group, hii ndio ikampa nafasi pia yeye kupanuka kimawazo, akaja na issue nzima ya Wasafi Media, lakini vile vile baadaye akaja na issue nzima ya Wasafi Festival ambayo ina miaka miwili tu mpaka sasa hivi, lakini ndani ya Wasafi Festival 2019 imekuwa ni kitu kikubwa sana. Nazungumzia show hii ya mwaka 2019 imekuwa ni show kubwa sana ambayo ameifanya ndani ya mwaka huu 2019. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana ni kwamba Alikiba naye pia angekuwa ni msanii ambaye amesimama peke yake na kuwa na kuungana vile vile na kampuni yake na watu ambao wamekuwa wakimsupport katika biashara yake ya kimziki na kuachana na issue nyingine kama hii Media Clouds Media Group, basi hii ingempa hasira zaidi ya kufanya vizuri zaidi katika game lake hili la kimziki, kwa sababu ipo wazi Alikiba amekuwa ni mtu ambaye promotion zake nyingi zimekuwa zikifanywa na media. Yaani ukiangalia kama ni show zake, kama ni ngoma zake, promotion zimekuwa zikifanywa na media zaidi ukilinganisha na msanii mwenyewe Alikiba. So huenda nafasi hii ambayo alikuwa nayo kuwa na beef kubwa sana na Clouds, hii angeitumia vizuri, basi Alikiba angeweza kufika sehemu nzuri zaidi katika game lake hili la kimziki. Badala Alikiba kuendelea kutegemea media platforms iwe kama ndo mtu wa kumpush, basi angekuwa anajitegemea yeye mwenyewe na promotion yake kubwa zaidi katika kujipush kama msanii, kama vile ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz. Lakini vile vile kwa upande mwingine Alikiba alichokifanya ni sahihi, kwa sababu ukizingatia Alikiba ni media platform, lakini vile vile Alikiba tunafahamu ni legendary wa muziki. So kuna watu wengi sana ambao wanakuwa wakimtazamia. Hapa nazungumzia ma upcoming, lakini vile hata wasanii ambao wapo ndani ya Tanzania wamekuwa vile vile wakimwangalia Alikiba. So huenda beef lake kati yake yeye na moja Clouds Media Group ambayo ni media kubwa sana kutoka hapa Tanzania ingeleta vita vikubwa sana kwenye game zima la kimziki. Wengine wangeendelea kuja na kiburi kama Alikiba, wakifuatilia kwamba Alikiba amekuwa na beef basi na media hii, basi hata sisi pia tungeweza kuwa na beef hilo. Lakini baada ya Alikiba kuliconcile na kuonekana kwamba ni mtu ambaye amepatana tena na Clouds Media Group, hii imetia nguvu sana, lakini vile vile hamasa sio tu kwa Clouds Media Group, lakini vile vile kwa msanii wetu hapa Tanzania Alikiba. Kidesign fulani ameongeza point kubwa sana, huku akiwa akimwangusha kabisa mpinzani wake Diamond Platnumz kwa kuonekana ni mtu ambaye naye pia angeweza kuliconcile na Clouds Media Group ili kufanya mziki wetu ama kuendelea kuendesha game letu hili la kimziki sambamba. Tunafahamu kabisa media imekuwa na kazi kubwa sana ya kupromote mziki wa Tanzania, lakini vile vile msanii vile vile amekuwa na mchango mkubwa sana kupromote mziki wetu huu hapa pia wa Tanzania. So huenda hizi media pamoja na wasanii wangeendelea kupatana zaidi, tungekuwa tunapata vitu vizuri zaidi. Nazungumzia kazi mbalimbali za kisanaa zingekuwa zinafahamika zaidi na kuweza kutambulika zaidi ndani na nje ya Tanzania. Kwa mfano tu Clouds Media Group wangekuwa na ukaribu na Diamond Platnumz na kuweza kupromote show yake nzima ya Wasafi Festival 2019, basi tuna imani ni kwamba watu wengi zaidi pia wangeweza kuifahamu show hii. Lakini kwa sababu Diamond yuko peke yake, ni msanii ambaye vile vile amekuwa akipambana peke yake, basi ni watu pia wataweza kufikiwa na issue nzima ambayo Diamond amekuwa akiitangaza wangekuwa ni wachache zaidi. So kinachoonekana ni kwamba Diamond pia angeweza kufuata mfano ambao ameufanya kaka yake wa kimziki Alikiba kwa kuweza kuliconcile tena na Clouds Media Group. Sababu tunafahamu hii ni kama ni media mama, imekuwa ni media ambayo ipo tangia zamani na mpaka sasa hivi imeendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. So far kuonekana wasanii wakubwa kama hawa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuonekana kwamba ni wasanii ambao wamekuwa na beef na media kubwa kama hii, ingekuwa ni hasara kubwa sana katika game zima la kimuziki. So dondosha comment yako hapo kupitia ukurasa wako wa Instagram. Unaonaje Alikiba kuweza kupatana tena na Clouds Media Group? Hii imekuwa ni mafanikio yake ama ndo anguko lake kabisa la Alikiba kimuziki? Kwa sababu inaonekana ni kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anategemea sana media platforms, hiyo ndo watu ambao wakimpush katika biashara yake ya kimuziki kulinganisha na zile juhudi ambazo yeye amekuwa akizitumia kama msanii katika kujiongeza na kuwa na kazi nzuri sana katika game lake hili la kimuziki. Cha msingi ni kusubscribe, lakini vivyo kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata update zote ndani na nje ya Tanzania.